Nataka mtu anisomee theme kwanza, kwa maana ninaanzisha mkutano. Kitabu chetu cha Zaburi 119, tupate msomaji mzuri anisomee, tufungue mkutano wa siku wa leo. Bwana asifiwe sana, haleluya.
Amina. Amen.
Alafu leo tutawaongelea vijana watatu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hawa vijana ni Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ambao walitangaza na kujua Mungu wanayemtumikia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mwenzangu huko hapa siku ya leo, lakini haujaamini huko hapa. Haujaamini ni Mungu yupi ambaye umekuja kumtafuta mahali hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nipate msomaji alete timu ya mkutano huu. Karibu msomaji.
Simu ya mkutano, Zaburi 119 mstari wa 9. Jinsi gani kijana aisafisha njia yake? Kwa kutii akilifata neno lako.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaulizwa, mimi na wewe ni vijana, tunaulizwa ni jinsi gani kijana ataisafisha njia yake na kulinda wokovu wake na kumtumikia Mungu wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jinsi gani utalinda njia yako? Jinsi gani utautunza Ukristo? Jinsi gani utamtunza mwenzako aliye karibu na wewe? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Jinsi ya kulinda wokovu wetu. Wokovu sio kuvaa tu nguo nyeupe alafu unaenda kanisani unasema umelinda wokovu. La hasha. Bwana asifiwe sana. Wokovu lazima uulinde. Wokovu lazima ujiachishe. Wokovu lazima uutunze. Wokovu lazima unyenyekee. Bwana asifiwe sana. Wokovu lazima ufanye kulingana na maagizo ya Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanafikiria ukitoa sadaka nyingi kanisani umelinda wokovu. La hasha. Wokovu unalindwa kwa kumuita Mungu kila wakati. Bwana asifiwe sana. Wokovu unalindwa kwa kunyenyekea. Bwana asifiwe sana. Wokovu unalindwa kwa kusikia na kutenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamekuja, wacha twende tuoneko tu mkutano. Wacha tuende tusikie watu wakihubiri. Bwana asifiwe sana. Wanaohubiri mahali hapa wanamaliza kazi ambao wametumwa mahali hapa, wanalinda wokovu wao. Na wewe je, ambaye umekuja kusikia na utaenda jinsi umeingia? Bwana asifiwe sana. Utaenda shida ziongezeke sana, kwa maana ulikuja mahali haustahili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutunza wokovu, how to maintain our salvation. Bwana asifiwe sana. Salvation mpaka we maintain. Hata watoto utawalinda, hata boma utailinda, hata mume atalindwa, hata mke atalindwa. Bwana asifiwe sana. Na wokovu nao pia utalindwa. Haleluya. Hiyo ndio imefanya watu tumepotoka, hatulindi wokovu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio imefanya makanisa yamechanganyikiwa, kwa maana hatulindi wokovu ndani ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Lazima tujue jinsi ya kulinda wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri mmesikia timu ya mkutano huu ni jinsi ya kutunza wokovu wako. Bwana asifiwe sana. Sio jinsi ya kutunza zile nguo umeweka ndani ya sanduku. Sio jinsi ya kutunza hata Biblia. Juu unaweza kuwa nayo na hujui Biblia imebeba nini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna wakati tulikuwa kwa mkutano kama huu, nikaona mama ameshika Biblia upside down, lakini ana Biblia na wengine hawana. Bwana asifiwe sana. Lakini amekuja kwa ibada kama hii na ametunza Biblia, lakini hatunzi maneno lililo ndani ya Biblia. Maana hata hajui itakana ishikwe kama imeangalia wapi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza kitabu cha Danieli 3 kuanzia penyewe. Bwana asifiwe sana. Tunaenda kujifunza kwa mtu ambaye alikuwa anaitwa Mfalme Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa mfalme ambaye watu walimtii sana. Bwana asifiwe sana. Ambaye alikuwa na mamlaka katika mji ambao alikuwa anaongoza. Bwana asifiwe sana. Ilipofika wakati mwingine aliita, wanaambiwa aliita makuhani na watu wote wakubwa. Bwana asifiwe sana. Akawaambia anataka watengeneze sanamu ambayo kila mtu ataenda kuishujudia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata kuna mambo maishani mwetu ambayo tumeyatengeneza, ambayo tumefanya kama ile sanamu ya Nebukadneza ambayo tunaishujudia kila siku.
Bwana asifiwe sana. Kuna wale wanashuhudia mali zao, kuna wale wanashuhudia pesa ambayo wako nayo, kuna wale wanashuhudia hata watoto wengi ambao Mungu amewapa. Bwana asifiwe sana. Lakini kulipotokea huo wakati Nebukadneza akaamuru akasema, watakapotengeneza hiyo sanamu watu wote watatoka kushangilia. Bwana asifiwe sana. Kuna wale watakuwa na firimbi, kuna wale watakuwa na ngoma, kuna wale watakuwa na zuzuzera vile mko nazo hapa kumshangilia yule sanamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakafanya hivyo na wakatengeneza. Wale wanahabari walipoenda wakawafikia Meshach na Abednego, wakawafikia wakawaambia, tumetumwa na mfalme tukuja tuwaambie ya kwamba sanamu imetengenezwa na kila mtu ataenda kuishujudia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunafikia message ya siku ya leo. Message ya leo inasema ya kwamba ni Mungu yupi ambaye unamtumikia? Ni Mungu yupi ambaye umekuja kutafuta mahali hapa? Ni Mungu yupi ambaye wewe unamwimbia ukicheza? Maana wengine mtu unaweza wimba tu wimbo ambao haujui unasema nini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wanafurahisha sana, unasema unataka muimbaji aimbe nyimbo wimbo kwa kanisa, na unasikia tu mtu anasimama anaanza kukuimbia, amenibeba, amenibeba mgongoni, Yesu ni wangu, amenibeba mgongoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiambiwa useme hiyo wimbo unamaanisha nini? Wapendwa, utasema Mungu yupo ambaye amekubeba mgongoni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tena unatangaza unasema Mungu wangu amenibeba mgongoni, lakini Mungu yupi huyo? Haleluya. Hata wengine waganga ni Mungu zetu, madawa ya kienyeji ni miungu yetu. Sasa ni Mungu yupi ambaye umesimama ambaye unayemtumikia? Bwana asifiwe sana. Hawa vijana watatu walinifurahisha. Walipopelekewa habari ya kushuhudia hiyo sanamu, waliambia hawa watu waende waambie mfalme, hawa hawawezi, kwa maana wanamjua Mungu anayemtumikia. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Tunaambia hawa makuhani walirudisha habari kwa mfalme, wakamwambia kuna vijana watatu wamesema hawawezi kukuja kumshujudia Mungu wako, wana Mungu wanayemtumikia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ingekuwa wewe ungesema vile mfalme amesema, mimi nitatii. Tutii sauti ya Bwana wapendwa, tutii sauti ya Mungu ambaye unamtumikia. Wale vijana hawakujali Nebukadneza alikuwa na mamlaka ya kufikia wapi. Walimwambia enda umwambie tunajua Mungu tunayemtumikia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alipopelekewa ripoti, naye akatoa amri ya kwamba hawa vijana wafungwe na watupe katika tanuri la moto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwami Yesu Yesongo. Ingekuwa wewe unaambiwa unapelekwa ndani ya tanuri la moto, ungesema ni afadhali niwe hai na nimsujudie Mungu wa Nebukadneza. Bwana asifiwe sana. Kwa maana uko ndani ya huduma, uko ndani ya kanisa, uko ndani ya wokovu na haujui yule Mungu unayemtumikia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini hawa vijana walikuwa na msimamo, wakajua Mungu wanayemtumikia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walipoandaliwa na mfalme Nebukadneza kupelekwa katika tanuri la moto, walienda. Bwana asifiwe sana. Wakafungwa mikono yao na miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini walipofungwa miguu yao na mikono, moto ukatengenezwa, wakawekwa ndani ya moto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukijua kama unamtumikia Mungu wa kweli, wale watu ambao waliwapeleka ndani ya moto walichomeka kabla ya kina Meshaki kuchomeka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakachomeka na hawakuonekana tena. Lakini wale vijana watatu, mtu wa nne alijitokeza. Bwana asifiwe sana. Mtu wa nne akajitokeza, ambaye tunahitaji kumtafuta siku ya leo, ambaye ana ukombozi, ambaye ana uponyaji, ambaye atakupa jina lingine. Huyu mtu wa nne.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ambaye alijitokeza hata Nebukadneza mwenyewe akasimama kuangalia, akashindwa. Hawa vijana walikuwa watatu na huyu mtu wa nne ametoka wapi? Bwana asifiwe sana. So hata wewe mwenzangu ukiwa hapa, dada yangu, ndugu yangu, ukiwa hapa, usimtafute jirani yako, usitafute sauti ya mke mwenza, tafuta sauti ya mtu wa nne. Bwana asifiwe sana. Mtu wa nne ambaye alionekana, wakina Meshaki na Abednego wakawa washindi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaongelea mtu wa nne ambaye ukimkaribisha ndani ya maisha yako mpendwa, utafunguliwa. Ambaye ukimkaribisha ndani ya maisha yako mpendwa, utakuwa huru. Ambaye ukimbadilisha ndani ya boma lako, boma lako litafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Mtu wa nne ambaye alijitokeza, ambaye tunahitaji kumtafuta siku ya leo. Umekuja hapa umefungwa kama akina Abednego, hautazamii kumuona mtu wa nne, bado unatembea kama umefungwa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao wanataka maisha yako ianguke. Kuna watu ambao hawasikii ukiamka asubuhi, jinsi vile wale walifunga wale vijana wakapeleka ndani ya moto. Lakini ninakuambia ya kwamba ukiwa na imani, ukijua yule Mungu unayemtumikia, mtu wa nne atatokelezea na maadui watakufa kama wewe ungali hai. Pigia Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu wa nne ambaye anaponya magonjwa, mtu wa nne ambaye anapeana amani, mtu wa nne ambaye akiingia ndani ya maisha yako maisha yatabadilika. Bwana asifiwe sana. Mtu wa nne ambaye utamuita ndani ya ndoa yako, ndoa itasimama.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Mtu wa nne ambaye utamtafuta kwa masomo ya wana wako, wana watafanikiwa.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunamuongelea mtu wa nne ambaye alionekana saa ile hawa vijana walikuwa wameshikika.
Yes. Yes.
Wale vijana walikuwa wanahitaji usaidizi, lakini hawakuhitaji usaidizi hata wa serikali. Walihitaji ule Yesu Mungu ambaye wanamtumikia.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hata wewe mpendwa, ukiwa mahali hapa, lazima ujue ni Mungu yupi unayemtumikia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Abandi walisana chambu kwa bishop ya borembu kuite. Bwana asifiwe sana. Kule sasa tusipoenda bishop atakasirika. Haleluya. Mwingine anasema ati mchungaji wangu akionekana kama siko, hakutakuwa na picha mzuri.
1 2
Haleluya. Tunamtafuta mtu wa nne ambaye hawa vijana waliambia Nebukadneza liwalo na liwe.
1 2 1 2 1 2
Tuna Mungu tunayemtumikia.
1 2
Yes.
Bwana asifiwe sana.
1 2
Hata ukitaka utuue, lakini tutabaki na Mungu tunayemtumikia.
1 2 1 2.
Bwana asifiwe sana.
Yes, 1 2 1 2 1 2
So hata wewe ukiwa siku ya leo, dada yangu, ndugu yangu, lazima uwe na msimamo. Lazima ujue ni Mungu yupi unayemtumikia.
1 2
Bwana asifiwe sana. Lazima ujue ni Mungu yupi tunayemuongelea. Msomaji, nataka akonfirm na kitabu ya Danieli 3 kuanzia penyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka tuone hawa watu waliofunga hawa vijana ni wale ambao kitabu ya Samueli inasema.
1 2
Kuna mahali kwa kitabu ya Samueli inasema ya kwamba kuna mtu amesimama mlangoni, anazuia watu wengine kuingia, naye mwenyewe haingii.
1 2 1 2 1 2
Bwana asifiwe sana.
1 2 1 2.
Ukiwa hapa mpendwa, wewe kuzuia wenzako kuingia na hawaingii, jiulize ni Mungu yupi unayemtumikia.
Yes, 1 2 1 2 1 2
Bwana asifiwe sana. Msomaji, Danieli 3 kuanzia penyewe.
Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6.
1 2 1 2. Yes, 1 2 1 2. Yes. 1 2 1 2. Yes, 1 2.
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli.
Yes, 1 2 1 2 1 2. Yes, 1 2 1 2.
Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Yes, 1 2 1 2 1 2 1 2. Test.
Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Ruka uende mstari wa 8.
Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia Mfalme Nebukadneza, E mfalme, uishi milele. Wewe, e mfalme, ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuri ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadhaa wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako, wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaambiwa hawa Wababeli watatu, Bwana asifiwe sana, hata hawajatii sauti ya mfalme na kutumikia miungu yake. Bwana asifiwe sana. Hata hawa kuna hao vijana watatu kanisani ambao wanatii sauti ya Mungu na wengine hawatii. Bwana asifiwe sana. Ndiposa tu message hapa mahali ni lazima tu ujue ni Mungu yupi unayemtumikia. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu yupi ambaye umekuja kutafuta umbali huu? Bwana asifiwe sana. Ni Mungu yupi unayemtumikia? Haleluya. Kwa maana kuna miungu mingi zimeinuliwa juu ya maisha yetu. Miungu ya pesa, miungu ya utajiri, hata wengine wamenunua majini, hata sasa ndio miungu wanainamia. Bwana asifiwe sana. Wamesahau kuna Mungu ambaye anastahili kuabudiwa, Mungu mmoja tu, Mungu wa pekee. Bwana asifiwe sana. Na unapomtafuta huyu Mungu ambaye Shadrach na Meshach na Abednego walitumikia, mtu wa nne atajitokeza ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mtu wa nne atafanya maisha yako yaanze upya. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu wa nne atakupa jina jipya. Bwana asifiwe sana. Hautaitwa masikini miaka yote. Hautaitwa mama wa kuoleka na kusonga siku zote. Hautaitwa watu watakuwa wanakuona wanajificha. Hawajui leo utaomba nini. Bwana asifiwe sana. Kwa maana umemwalika mtu wa nne na huyo mtu wa nne ameingia ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Wamama ambao wako katika ndoa, hawa hautafute mtu wa nne, hawa wanatafuta machifu. Bwana asifiwe sana. Wengine wanatafuta matawi. Bwana asifiwe sana. Unapomtafuta mtu wa nne, hautatafuta hizi vitu zingine mpendwa. Haleluya. Unajua kuna wakati kama sijamjua huyu Yesu Kristo vizuri, kuna wakati mume wangu alikuwa mlevi sana, hata angesahau amefika kwa nyumba. Angefika mahali kuna mti kama huko, angetoa nguo na anaweka hapo, analala hapo, anafikiria amefika ndani ya nyumba. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna wakati mwenzangu aliniambia kuja nikupeleke kwa mganga. Nilipofika kwa mganga, wapendwa, kama sijajua kuna mtu wa nne anaweza nitetea, mganga akaniambia nikiamka asubuhi nikipelekea mwalimu maji kwa bafu na ninaenda haja ndogo kwa hiyo maji. Bwana asifiwe sana. Na nienda mwachia anaoga. Lakini ile siku nilijaribu kufanya hivyo, ndio hiyo siku angenipiga nilale nje. Bwana asifiwe sana. Lakini nimelipa pesa, nimedanganywa. Na sikuwa nimejua kuna mtu wa nne ambaye anaweza chukua usukani. Bwana asifiwe sana. Lakini niliposimama kama Ndiposa ndoa yangu ikapata amani. Ndiposa huyo mzee akaacha pombe. Ndiposa mwenyewe akabadilika. Bwana asifiwe sana. Ni changamoto kwa wamama ambao wangali wachanga, ambao mtadanganywa, ambao mtaambiwa ati kuna wakati unaweza pea bwanako mzizi na anyamaze. Bwana asifiwe sana. Lakini haukumbuki ya kwamba ile siku uliyokutana na hiyo siku ya kwanza haukuwa na mzizi, bali haukuwa na matawi. Bwana asifiwe sana. Mungu aliyewakutanisha na yule Mungu ambaye Shadrach walisimamisha ni yule Mungu ambaye unaweza muita ndoa yako ikapata amani. Ni yule Mungu unayeweza kumuita watoto wako wakapata amani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jana tulifundishwa kuhusu msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaambiwa ule msingi ambao umejenga ndani ya boma lako ndio utaendesha huo mji. Msingi ambao utaambia watoto ati sisi kwetu hatukusoma lakini tunaishi, hata wakienda shuleni hawawezi soma. Bwana asifiwe sana. Ati sisi kwetu tunajulikana, ukioleka ukishindikana utaenda kuzikwa kwenu. Huo ni msingi. Bwana asifiwe sana. So sisi ndio tumefanya maisha yetu pia yamekuwa magumu kwa ajili ya hiyo misingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati niliitwa mahali kwenda kwa maombi, nikapata mtoto alikuwa anatusiwa umbwa. Sasa mtoto haingii ndani ya nyumba, analala nje ya mlango. Amekuwa umbwa. Maana mdomo una mamlaka. Bwana asifiwe sana. Msingi una mamlaka. Haleluya. So hata yale matusi unatusi watoto wako kwa boma, itafanya hiyo ni msingi umewawekea, hata wakitoka hawaonekani. Kwa maana ulisema sisi hapa hatusomi, hakuna jambo nzuri linaweza toka hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini ukisoma kitabu cha Mika kinasema ya kwamba Mungu amepita katika mji huu, mji ambao watu walifikiria hautatoka mtu. Bwana asifiwe sana. Achia Mungu apite katika mji wako. Achia Mungu aendeshe watoto wako. Achia Mungu aendeshe mume wako. Ule mume ambao watu walifikiria hata kuwa mume, kuna jambo litatendeka maishani mwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ile kitu inafanya tunashindwa, tuna give up mapema. Bwana asifiwe sana. Hata ukishika mimba leo hauwezi zaa leo, mpaka umalize miezi 9, mpaka uende kliniki, mpaka ukuwe mgonjwa, mpaka kuwe na changes kwa maisha yako. Lakini mwingine anafikiria vile nimekuja katika crusade siku ya conference siku ya leo, nahitaji mambo yangu yawe sawa kabisa. Bwana asifiwe sana. Mambo ya Mungu hayatendeki hivyo. Mambo ya Mungu lazima upee Mungu muda. Lazima ujenge msingi kwanza. Uambie Mungu, Baba, leo nimekuja. Haleluya. Baba, leo mimi nageuka. Leo nimesikitika kwa dhambi zangu. Leo nimekuja Baba. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati nimekuwa mahali mtu akahubiri, akasema chukua hao watoto, patia Mungu. Ambia Mungu hao watoto sio wangu. Mimi ulinipa kwa kuzaa tu, lakini hao watoto Mungu nimekurudishia. Bwana asifiwe sana. Mwenyewe sasa waendeshe kulingana na mapenzi yako. Haleluya. Ukiwapea Mungu, Mungu ataendesha watoto kulingana na mapenzi yake, watabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna wakati unaweza peleka watoto shule. Watoto wakishasoma, watoto wameenda university, watoto wamerudi nyumbani. Jirani anakuja anakuambia, unajua watoto wasomi wao hawaishi katika mtaa huu. Ukitaka vizuri nikupeleke kwa mtu afunge hawa watoto wako, watu wasiwaone. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watoto wamesoma na hawajafungwa. Watoto umepeleka shuleni haujawatibu. Lakini sasa imefika wakati watoto wamemaliza kusoma, kuna mtu anakuambia uende ufunge watoto, jirani aje kuangalia na macho baya. Bwana asifiwe sana. Umewafungia kazi hawawezi pata, umefunga hawawezi oa. Kama ni wasichana umewafunga wewe mwenyewe hawawezi oleka. Bwana asifiwe sana. Kila siku unakuja kanisani ukiambia mchungaji, ukilia machozi ambayo hayawezi kukusaidia. Mchungaji, watoto wangu wameharibika.
Nimewapeleka shuleni hawafanikiwi. Bwana asifiwe sana. Lakini haujakumbuka walipomaliza kusoma uliwawekea msingi. Msingi ambao uliwafunga, mtu hawezi kuwaona tena. Bwana asifiwe sana. Hata wakienda kutafuta kazi hawawezi onekana. Kwa maana wewe mwenyewe umewafunga watu wasiwaone. Bwana asifiwe sana. Wacha watoto wetu tuwape yule mtu wa nne. Ule mtu wa nne ndiye anaweza tunza watoto wetu. Ule mtu wa nne ndiye anaweza fungua milango ambayo shetani amefunga. Yule mtu wa nne ndiye anaweza kukupea amani ambayo hauna. Bwana asifiwe sana. Tumtafute mtu wa nne ambaye alikuwa katika tanuri la moto. Na ukumbuke ya kwamba wale watu wanaokutesa watakufa kama wewe bado haujakufa. Bwana asifiwe sana. Watu naambia wale askari ambao walipeleka wakina Shadrach ndani ya moto, moto uliwachoma kama Shadrach hawajakufa. Bwana asifiwe sana. Sasa hata wewe siku ya leo kuwa na tumaini. Ati wale watesi wako watakufa kama wewe haujakufa. Bwana asifiwe sana. Hawataishi. Mwami Yesu Yesu. Lakini ile kitu huwa mnanishangaza. Unataka wakufe kama wewe bado, na wewe unaamka asubuhi ukiimba, ombea adui wako aishi siku nyingi, kila ninapobarikiwa ajione kwa macho. Bwana asifiwe sana. Unapomwombea hata kufa kama wewe bado, ataendelea kukukimbiza. Lakini wewe ambia mtu wa nne, Baba nimekuachia huyo jirani. Baba nimekuachia huyo mtu anayenikimbiza, ambaye amesoma kama Nebukadneza. Baba nimekuachia mwenyewe, mshughulikie. Baba atamshughulikia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Najua mimi napenda kwenda na saa, sikuambiwa nachukua dakika ngapi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Najua Mungu amenena nasi vya kutosha. Ni wewe mwenyewe kujiandaa tu, kujua umefika hapa mahali na ni Mungu yupi unayemtumikia? Ni Mungu yupi umekuja kumtafuta? Ni Mungu yupi ambaye unataka akupe jina jipya? Bwana asifiwe sana. Mimi Mungu wangu ni wa Shadrach, Meshach na Abednego. Mungu wangu ni Mungu wa Ana. Mungu aliyembariki na Ana akampa mtoto kama Penina anamdhihaki. Mungu wangu ni Mungu wa Danieli, ambaye Danieli katika tundu la simba Mungu alisimama pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Mungu wangu ni Mungu wa Enoka, ambaye alifanya Enoka kuwa tena jasiri kuliko watu wengine. Bwana asifiwe sana. Na wewe Mungu wako ni Mungu yupi? Haleluya. Mungu wa Abrahamu, ambaye alisababisha Abrahamu kuchukua mwanao wa pekee kwenda kutoa dhabihu. Bwana asifiwe sana. Huyo ni Mungu tunayemzungumzia wapendwa. Hatuzungumzie hao miungu midogo midogo. Tunamzungumza Mungu ambaye alitenda makuu. Bwana asifiwe sana. Mungu ambaye alisababisha wana wa Israeli kupata njia mahali hakukuwa na njia. Bwana asifiwe sana. Na ililonifurahisha ni kwamba walipomaliza kupita katika ule mto, Mungu alimuuliza Musa tena, una wana wa Israeli wangapi? Bwana asifiwe sana. Hilo ni swali ambalo naweza uliza wachungaji. Ndani ya kanisa una wana wa Israeli wangapi? Bwana asifiwe sana. Kwa maana unaweza kuwa kanisani na hauna wana wa Israeli. Olinda wa Misri mkanisa bakunyasinja. Haleluya. Mpaka lazima hata wewe ujiulize swali, katika kanisa nina wana wa Israeli wangapi? Mungu wa amani akawabariki.